الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Leo tunauzungumza mkataba wa kuacha vita, wa kusimamisha vita, na mkataba huu ambao wameweka baina ya Wapalestina na Waisraeli wakisimamiwa na Marekani, wakisimamiwa na Waarabu. Kabla hatujaenda popote, inafaa tuwajue kwanza hawa watu wanaosimamia huu mkataba ambao wao ndio wanauongoza kwa fikra zao na mawazo yao. Unaongozwa mkataba huu na makundi matatu. Kundi la kwanza ndio linaongoza. Kundi la kwanza linaloongoza Waarabu ndio wameshikilia mkataba huu wa amani. Lakini kundi la pili Marekani. Lakini kundi la tatu ndio Wapalestina wenyewe, na wao wamo vile vile. Sasa kwanza tuwazungumze Waarabu. Waarabu, Qur'ani inasema kwamba wao wanaongoza kwa nifaki, yani ni wanafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema moja kwa moja kwamba Waarabu ni wanafiki na ndio walioko mbele katika kusimamia haki ya Wapalestina. Wao wasimame mpaka Wapalestina wapate haki yao. Na wao moja ya sifa zao, hatuwapi sisi, siwapi mimi, haiwapi Bilal Online TV, lakini wanapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba moja katika sifa yao kubwa ni wanafiki. Halafu vile vile tukiwatizama hawa Mazayuni, na wao sifa inawagusa wao, wana sifa kwamba wao hawatekelezi ahadi, wanaweza kuahidi na wasitekeleze. Kwa hivyo hawa ambao kundi moja ni wenye kuahidi hawatekelezi, na kundi jingine hili ambalo lipo special na sifa zao ni wanafiki. Sasa si haki wala haikubaliki kwamba mshikamano wa wanafiki na mshikamano wa watu ambao tayari wao hawakubali kutekeleza amana, yani makubaliano, hawako tayari. Basi hawa hawawezi tena eti hawa wakasimama wakawapatia watu haki zao. Hii kwa kweli haikubaliki wala haingii ndani ya akili. Ndugu zangu, kwanza mjue wanavyofanya hawa Mazayuni. Mazayuni wanaofanya, wanaopigana katika nchi, wanachukua sehemu. Wakishachukua ile sehemu, halafu wanajifanya kama wao sasa wanataka amani, lakini huwa ile sehemu wameshaichukua. Hata katika milima ya Golan, wamepigana ghafla wakaichukua, na walivyoichukua ikawa amani, lakini mpaka sasa hivi imo ndani ya mikono yao. Na sehemu nyingine zote hizi ambazo zinaitwa sehemu za Israeli, hii Israeli inaitwa, lakini si sehemu zao. Hizi ni sehemu za Wapalestina, lakini wanapigana, wanazichukua. Wakishazichukua sasa wanafanya mifumo ya amani, lakini zile sehemu wanakuwa wameshazichukua. Na hii Gaza nayo vile vile ni sehemu ya Wapalestina, na Israeli wameshaichukua, hawa Mazayuni wameshaichukua karibuni nusu. Sasa je, hebu tujiulize sisi wote, je, hii sehemu watarudisha? Na mkataba ukiutizama, ukiusikiliza kwa juu juu, hauelezi kwamba eti sehemu ile watarudisha, Mazayuni watachukua sehemu ile walioichukua nusu, zaidi ya nusu, kwamba watarudisha wenyewe wa Palestina, bali wanazungumza mambo mengine ya kuzunguka zunguka. Lakini ukweli ulivyo, hatutarajii kama Waisraeli hawa Mazayuni eti hii sehemu walioichukua baada ya kupigana ya wakawaua wa Palestina, wakawaumiza, wakawanyang'anya kila sehemu, wakavunja majumba yao, lakini mwisho wamechukua zaidi ya nusu. Na sasa ndio wanatengeneza mkataba, eti mkataba ambao utaleta amani ya kudumu. Utaletaje amani ya kudumu? Na sehemu kubwa ya ardhi ya Wapalestina tayari imeshachukuliwa na Mazayuni, wameichukua na mpaka jina wamebadilisha kwamba hii ni sehemu ya Israeli, sehemu ya Waisraeli, wakati sio sehemu zao. Lakini sasa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema yakiduna kaida wa akidu kaida. Madhalimu anapofanya vitimbi za kuchukua haki za watu, madhalimu anapofanya vitimbi vya kuwaumiza watu, ndani ya vitimbi vile vile, basi humo humo ndio yatatokea mabalaa yatakayowakumba. Leo tunaona rais wa Colombia, alipofika Umoja wa Mataifa Alisema Umoja wa Mataifa, na alisema wazi wazi kwamba Palestina hawawezi wakapata nchi yao kupitia hii mipango inayokwenda hii inaongozwa na Waarabu, anaongoza Trump, wanaongoza Mazayuni. Hii sio mifumo ambayo itawapa ardhi yao, itawapa haki zao wa Palestina. Alizungumza hivyo rais wa Colombia, na akasema jambo litakalowapa ardhi yao hawa wa Palestina ni moja tu, ni watu kufanya jeshi, kuunda jeshi, halafu jeshi hilo wakishaliunda sasa likawasaidia Wapalestina katika kupata ardhi yao. Likishatengenezwa hili jeshi, kwamba nia ya jeshi hili watu waungane kuikomboa Palestina, wawape wenyewe, na hawa mazayuni waondoke ndani ya ardhi. Kauli hii ni kauli nzito sana, kwa sababu baada ya kutangazwa Wahuthi walinyanyua mkono wakasema sisi tuko tayari. Irani haina kutikisika, wako tayari. Sasa je, kama zitatokea nchi nyingine kama 12, 13 zikaungana kufanya jeshi, je, Myahudi ataondoka Palestina au haondoki? Je, ataondoka Palestina tu? Haondoki Palestina tu, bali ataondoka nchi zote Israeli, itabidi sasa aondoke. Baada ya rais wa Colombia kutangaza maneno haya, sasa wao waliyajua maneno haya yana maana gani, na pengine walivyotizama wakajua hili jambo linakuja. Sasa nini tufanye? Ndiyo ujanja huu. Huu ujanja umefanywa kwa sababu rais wa Colombia ameamsha hisia zenye ukweli. Kwa hivyo walivyoona sasa hawa mazayuni, walivyoona Marekani kwamba hii fikra tayari imeshatolewa na Colombia, rais wa Colombia ameshaitoa, na fikra hii itakubalika kwa sababu kuna watu wana ushawishi, Wahuthi wana ushawishi, Irani ina ushawishi, na pengine marafiki zake wa China, marafiki zake Warusi wanaweza wakaingia, na wakiingia itakuwaje sasa juu ya Marekani? Wakatengeneza jeshi la kuikomboa Palestina. Na hii ndivyo ilivyofanywa, ndio ilivyofanywa. Hata Afrika imekomboka hivyo hivyo baada ya Afrika wenyewe kuungana. Walipokubali kuungana kwa kitu kimoja, wazungu waliondoka katika nchi za Kiafrika. Na sasa Waafrika hawa hawa tayari wameshagawika, wameshagawiwa. Sasa wako wengine upande wa wazungu. Sasa Afrika inaanza kuingia ndani ya hatari. Kwa hivyo rais wa Colombia njia aliyoitoa ndio sasa hawa mazayuni, Marekani, Umoja wa Nchi za Kiarabu, Umoja si wa Nchi za Kiislamu, ambazo hawa wote Allah ameshasema kwamba hawa ni wanafiki, hawa hawakubali haki. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika watu wabaya kabisa ni wanafiki. Leo kama ingekuwa Waarabu wanawapenda kweli Waarabu wenzao hawa Palestina, basi wasingewazuilia chakula kisiingie, wasingekubali kwamba chakula kisiingie kwa ndugu zao, wasingekubali kwamba madawa yasiingie kwa ndugu zao, wasingekubali kwamba misaada izuiwe kwa ndugu zao. Lakini wamemuunga mkono Israeli. Kwa hivyo hali ndio imefikia hatua hii ya Wapalestina. Lau kama wao wangekuwa upande wa haki, hawako katika sifa ya unafiki, sasa hivi tayari Wapalestina wangekushajikomboa. Kwa hivyo tunachokiona hapa Bilal Online TV, tunachokiona ni kwamba hii imetokezea, wanaunda sasa, wanaunda mfumo ambao wa kujaribu kuzuia hii nguvu ile fikra iliyotoka kwa Colombia iliyotoka kwa rais wa Colombia. Wao wanajaribu sasa kufanya mfumo maalumu ili hii fikra ifeli. Lakini kwa njia yoyote, kama vile anavyosema Allah, yakiduna kaida wa akidu kaida. Walivyofanya ile khiana mpaka sasa imezalishwa fikra hii. Colombia imezalisha fikra hii, na hii sio kwamba haitofanyiwa kazi, dunia itafanyia kazi fikra hii. Kwa hivyo tujue kwamba wakati wowote hawa wazayuni wanaweza kabisa kabisa huu mkataba wakaukataa na wakafanya wanavyotaka wao. Lakini ndani ya kufanya hivyo, ikiwa wazo la Colombia litakubalika duniani, basi wa Palestina watakombolewa tu, na itaingia ndani ya shida sana Marekani, itaingia ndani ya shida sana Marekani, kwa sababu yeye ndio yuko mbele katika kuwasaidia mazayuni. Kwa hivyo tunachokiona hapa, kwamba huu mkataba Kwanza hata hawa Hamas mkataba huu wameukubali, sio kwamba hawafahamu kwamba una madhara kwao. Wanafahamu Hamas kwamba mkataba huu na makubaliano hayo kwao yana hasara na yana faida kubwa kwa Waisraeli, yana faida kubwa kwa Waisraeli. Kwanza kusimamisha vita wakati kwa Israeli ameshaichukua nusu ya Gaza ni mafanikio kwa Israeli, ni mafanikio tena mafanikio makubwa. Lakini wamekubali Hamas kukubali angalau nusu shari hii, yani angalau sasa ifike hatua Gaza yaingie madawa, Gaza vingie vyakula, Gaza ifungulike, angalau wasalimike ndugu zao na vifo vya halaiki na matatizo. Kwa hivyo wamekubali wa Hamas wamekubali. Lakini tunachokisema sasa ambacho ndio tunamalizia, kwa vyovyote vile, madhali hii Colombia imeshakubali, Colombia imeshakubali na imeshatoa rai, na rai hii haitopita juu juu, rai hii itakubalika kwa sababu pale pale kama tunavyozungumza, Wahutu walinyanyua mkono wakasema sisi tuko tayari kuunda jeshi hilo, na zitatokea nchi nyingi zilizokuwa tayari kutengeneza jeshi hilo kwa ajili ya kuwakomboa Waafrika, kwa ajili ya kuwakomboa watu wa Gaza, kwa ajili ya kuwakomboa wa Palestina. Lakini tunasema kwamba mpaka sasa watu waliosababisha kiasi kikubwa kuwatia Wapalestina ndani ya dhiki hii tunayoiona ni Waarabu, ikiongozwa na Misri. Misri wamefanya jambo la hatari sana wao kwa kusaidiana na Mazayuni, kwa kusema kweli wamewaumiza wa Palestina. Na Saudi Arabia imewaumiza wa Palestina, na mpaka sasa hivi mikataba hii yote inayotengenezwa, hii mikataba pamoja na kwamba inakubalika na baadhi ya Wapalestina wanaikubali, lakini mikataba hii haina manufaa yoyote kwa Wapalestina. Kilichokuwa kitakuwa na manufaa kwa Palestina, ambacho hicho ndio anakizuia sasa Marekani, anakizuia kisije kikatokea kupatikana jeshi katika ulimwengu huu la kuwakomboa Palestina. Kwa hivyo tuombe dua, tuombe dua lipatikane jeshi la kuikomboa wa Palestina. Lakini mfumo unaotengenezwa na Marekani, mfumo unaotengeneza Saudi Arabia, mfumo unaotengeneza hawa wa Misri na wenzake, huu mfumo hauwezi kuwakomboa hata siku moja wa Palestina. Na wenyewe wa Palestina wanajua, na watu wenye maarifa pia wanajua. Mfumo huu ni mfumo ambao unaopelekea kuwapa nguvu Mazayuni na kuwafanya wazidi kuwakandamiza Wapalestina. Kwa hivyo haki iko pale pale, na mfumo ambao tunauona sasa unakuja mbele yetu, na mfumo huu ambao ndio utawakomboa Palestina ni mfumo uliotolewa na watu hawa na kiongozi wa Colombia. Huu ndio mfumo utakaowasaidia. Kwa hivyo wao wanafanya hivi, lakini bado zinatokea nguvu nyingine ambazo tayari ziko tayari kuisaidia Palestina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.